Wazazi na walezi wametakiwa kuwa na ushirikiano na watoto wao ili kuepusha vitendo viovu vinavyojitokeza kwenye jamii. Wito huo umetolewa na mwakilishi wa jimbo la Dimani, Mwanaasha Khamis Juma, katika mahafali ya tatu ya skuli ya New Zeal Madrasa huko Dimani, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema kwamba wazazi pindi wanapoishi na watoto wao kiurafiki, wanaleta mahusiano mazuri na kutengeneza uwezo wa kuyatatua mambo mengi wanayowapitia watoto hao.
Niwaambie tena wazazi wenzangu, watoto wetu hawa wana mambo mengi mno, na tukiwachunguza wana vitu vingi. Muda mwingi hatupo nao, wanakutana na mazingira tofauti, aidha wakati wa kujifunza ama manjiani wanapokwenda. Sote mashuhuda. Udhalilishaji umekuwa mkubwa mno kila pembe. Sisi wenyewe wazazi, mtoto anarudi skuli saa 7, akifika 7:30, saa 8 tu, we huku huna raha, unaanza kumtafuta mtoto na unahangaika. Na si mtoto wa kiume, si wa kike, watoto wote tunatakiwa tuwalinde. Na vipi watoto hawa wanaweza wakatuambia yale yaliyokuwa moyoni mwao? Ni kukaa nao, kuwadadisi, kuzungumza nao. Sasa hivi yale maswala ya ukali kidogo tuyapunguze, watoto watatuambia.
Hata hivyo, amewasisitiza wazazi kuleta ushirikiano kwa walimu hususan kwenye swala zima la ada, kwani itapelekea upatikanaji wa maendeleo mazuri ya skuli pamoja na wanafunzi na kusaidia serikali kiujumla kwa kutatua changamoto zilizomo skuli humo.
Kwa hiyo hapa niwaombe sana wazazi wenzangu tushirikiane. Mwalimu mkuu amesema hapa, nilikuwa namuuliza ada bei gani, akanambia 10,000. Nikasema au sio, si mnalipa 10,000 kwa mwezi? Hamuhisi kama kidogo eh? Kwa kweli hatuwezi kuwalipa walimu, kwa kweli hatuna cha kuwalipa walimu, malipo ni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hebu tujipange vizuri. Kamati zipo hapa? Kamati mpo? Mlikuwa mnatajwa tajwa pale, nilikuwa siwaoni, lakini najua kamati ya wazee mpo. Tuje tukae pamoja na mimi. Lazima tuondoke na msimamo, lazima tukubaliane. 10,000 kwa mwezi kidogo, japokuwa ametuambia kwamba tunajitolea, sio ya biashara, lakini ufike wakati sisi wenyewe wazazi tuwaonee huruma walimu. Kazi kubwa wameifanya na sote mashuhuda.
Awali mwalimu mkuu wa skuli hiyo Rauhia Haji Suleiman amewasisitiza wazazi juu ya swala zima la ulipaji wa ada, kwani hurejesha nyuma maendeleo ya skuli hiyo.
Leo sina mengi, kubwa na washukuru wazazi kwa kushirikiana nasi kwa namna moja ama nyingine. Pia nawaomba wazazi, kazi mmeiona iliyofanywa na walimu, kazi iliyofanywa na walimu nadhani mmeiona. Ninachokigusia mie ni suala la ulipaji wa ada. Wazazi mumedorora, wazazi mumedorora. Jihamasisheni nyinyi ili na hao viongozi wainuke kutuinua sie. Mkiwa nyinyi hamna habari na sie, naamini na hao viongozi watatukuja hapa, watatuahidi, mwisho wa siku wataondoka, hatuna tunachokipata.
Ali Haji Abdallah, ASAM Online TV.